Itafuata wakuu wa majimbo, alafu watafuatia wasaidizi wa maaskofu na baadaye watakuja nyuma.
Muda huu sasa watu wakuu wanatoka sasa, wachungaji wanatangulia, naenda tunaanza na maandamano wachungaji, baadaye inaenda kuanza sasa. Wakuu wa majimbo, jimbo Dayosisi ya Kati wenye kijani, anafuata mkuu wa majimbo wa dayosisi hii ya Mwanga watatu, anafuata sasa wa msaidizi wa askofu, msaidizi wa maaskofu wako wengi kweli, dayosisi ya Njombe, dayosisi ya wapi, dayosisi ya Karagwe, Kushoto, dayosisi ya Kati, dayosisi ya Dodoma, dayosisi ya Mashariki na Pwani, ya Kaskazini Kati, dayosisi ya Mufindi, dayosisi ya Magharibi Kati Tabora, na wengine wengi tunao hapo. Huko dayosisi ya Karagwe, dayosisi ya Shinyanga, na huyu hapo ndio msaidizi wa askofu mteule, naye anateta jambo na katibu mkuu wa dayosisi hii ya Mwanga. Na yule kule mkono wake wa kulia ni mkuu wa jimbo mteule, na hapa ni baba askofu Dr. Cyprian Yohana Hilinti, mkuu wa dayosisi ya Kati na mlezi wa dayosisi hii ya Mwanga. Karibu tuende pamoja katika ibada hizi zitakapokuwa zikianza na zitakapokuwa zikiendelea, katika matukio yote ambayo tutakuwa tunaendelea nayo, kutoka tukio la kwanza hadi tukio la mwisho kukamilisha ibada hii. Hapa ni wachungaji wa wenyeji wa dayosisi hii ya Mwanga tangulia, naendelea. Hawa ni wakuu wa majimbo kutoka dayosisi mbalimbali ya Mwanga, na hapa katibu mkuu akiendelea na huu ni mkao tayari kusubiri maandamano ambayo yanasubiriwa muda si mrefu yakiingia hapa katika eneo hili la kwanza kuingia kwa Injili Shighatini. Haya ni maandamano ambayo yameandaliwa kuadhimisha hii yubile ya miaka 125 kuingia kwa Injili hadi hapa katika mlima ya Usweno Zareni. Hapo wanapokea msalaba kwa ishara ya kupokea maandamano tayari.
Gelegele. Tuianze ibada hii takatifu, siku ya Bwana ya kwanza katika majira ya ufunuo na siku ya kuingizwa kazini msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mwanga, na siku ya kuingizwa kazini mkuu wa jimbo, na siku ya kuingizwa kazini wajumbe wa halmashauri kuu, na siku ya kuingizwa kazini wazee wa kanisa, na siku ya kumbukumbu ya yubile ya miaka 125 tangu Injili kuingia katika milima yetu ya Upareni. Tuianze kwa unyenyekevu ibada hii takatifu katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.